Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni update ambayo ni kabambe kasheshe, yani kandanda huko Instagram kumechafuka. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba nilikuletea update leo majira fulani hivi ya mchana mapema kabisa. Kama uko karibu na channel yetu basi utajua kabisa ni kitu gani hapa nazungumzia. Ni kwamba hii bwana ilikuwa inahusiana na situation nzima ambayo inaendelea sasa hivi, sakata kati ya Rayvanny pamoja na ex girlfriend wake baby mama, na namzungumzia msichana ambaye amezaa naye mtoto anayekwenda kwa jina la Jaden. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Rayvanny bwana amezua mjadala mzito sana, kwa sababu kwa sasa hivi tunajua kabisa kwamba Rayvanny bwana ana date na mtoto wa Kajala, namzungumzia Paula, na kuna habari ambazo zilikuwa zimesambaa baada ya hawa wadaku, namzungumzia Juma Lokole, Maimartha pamoja na Kwisa Mtimkavu kwenda kufanya interview pale EFM, na walizungumzia kuhusiana na vitu ambavyo kazi zao wanazozifanya za udaku, na pia vile vile wakasema kwamba wakaachia pale udaku ambao ni exclusive kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati ya hawa wapenda nao. Na pia vile vile wakagusia kwamba kuna udaku exclusive kabisa kuhusiana na kitu ambacho FAHYVANNY amekifanya, yani yule ex girlfriend wa Rayvanny ambaye ni baby mama pia wa Rayvanny, kwamba kuna voice note ambazo zilikuwa zimewanazo, na hizo voice note bwana anasikika FAHYVANNY akiwa anazungumza maneno fulani hivi, ambayo maneno hayo bwana yalikuwa moja kwa moja yanamuhusu Rayvanny pamoja na Paula. Yani amemtuma kijana ambaye inasemekana kwamba ni bodaboda kwamba aende akawachunguze Paula na Rayvanny wanaishi wapi, maana kuna apartment wanakaa na vitu vingine kama hivyo. So hayo ndo vitu ambavyo vimehappen, na hizo voice note hata hapa pia sisi wenyewe napo tunazo, na nitakuwekea hapa usikilize uzisikie kwamba FAHYVANNY alikuwa anaongea kitu gani. Lakini pia ukiachana na hayo ni kwamba mambo yamekuwa ni ya moto, na hizi issue za kuvujisha vujisha ma voice note na vitu vingine kama hivyo yalishawahi kumkuta mtu mzima Konde Boy. Sasa yametokea tena kwa mara nyingine, na hii issue sasa imekuwa ni nzito, na huko Instagram sasa hivi kumechafuka kwa sababu kimeachiwa kipande kimoja tu, kipande kingine cha pili hakijaachiwa. Kwa hiyo hiki cha kwanza nitakuwekea ukisikie, na kisha pia vile vile hicho cha pili na chenyewe hapo pia tukikinyaka nitakuletea hapa hapa, cha msingi kuwa karibu tu na channel yetu. So ni kwamba FAHYVANNY bwana alikuwa anamsihi bodaboda kwamba atamlipa kiasi chochote kile cha pesa, ili mradi tu basi yeye aende akamchunguze Rayvanny na Paula katika hiyo apartment ambayo wanaishi pamoja. Sasa lengo la kuchunguza na vitu vingine kama hivyo hatujajua kwamba alikuwa na lengo gani, lakini inaonyesha kabisa kwamba mtu mzima Rayvanny alikuwa anatimiza majukumu yake akiwa kama baba, na hata siku ya jana tumeona clip nyingi sana zimesambaa mitandaoni zikimuonyesha Rayvanny akiwa ana attend duty zake kama baba kwa mtoto ambaye amezaa na FAHYVANNY. Yani tulimwona Rayvanny amempeleka mwanae shopping, amespend naye time, ameenda lunch na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Paula naye pia hakutupwa mbali, amefanya hivyo hivyo kwa kushare picha ya Rayvanny akiwa na mwanae katika Insta story yake. Hiki kitu tunakiona pia kimejirudia, yani ile lifestyle ambayo alikuwa akiishi Konde Boy, na huku pia tunaiona kwa sababu Konde Boy alikuwa yuko pamoja na Kajala at that time, na Kajala alikuwa akilea mtoto wa Harmonize, na tulikuwa tunaona video kibao, na hata Paula naye pia alikuwa akimlea yule Zuu Konde mtoto wa Harmonize, na video tulikuwa tunaziona sana Instagram. So the same thing applies pia kwa Rayvanny, napo pia tunamwona pia Paula anajaribu pia kumlea mtoto wa Rayvanny ambaye amezaa na FAHYVANNY. Na kuna hizi issue za kuvujisha vujisha conversation, ni kwamba kitu hiki kilishatokea pia kwa Harmonize. Harmonize conversation zake na Paula zilivuja, na huku pia the same thing tena conversation za Faima kuhusiana na Rayvanny na vitu vingine kama hivyo kumhusu pia Paula zimevujishwa. Kwa hiyo ni vitu kama vile drama zilizotokea kwa Konde Boy, Harmonize, na huku pia zimetokea japokuwa in a different aspect. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa hatujajua kwamba mwisho wa haya mahusiano utakuwaje, utakuwa pia kama yalivyotokea kwa Harmonize au la, lakini all in all tutakuwa tunakujulisha kwa kila kitu au kila movement au kila move ambayo itakuwa inafanyika katika mahusiano haya. Cha msingi zaidi wewe ni kuwa karibu na channel yetu. Sasa hapa nataka ni play hii video usikie sauti ambayo iliyovuja sasa hivi, ambayo inasemekana kwamba alikuwa ni FAHYVANNY akiwa anaongea na bodaboda, akiwa anamwagiza aende akachunguze huko, akamchunguze Rayvanny na Paula katika apartment ambayo wanakaa. Haijajulikana malengo yake yalikuwa ni nini, lakini hebu sikiliza hapa alafu tutaendelea.
Kuna kazi nataka unifanyie, niko tayari kukulipa pesa aina yoyote. Nilikuwa nataka ukamchunguze Paula na Rayvanny, maana nimesikia kuna sehemu wanakaa kwenye apartment. Kwa hiyo nataka kujua kama ni kweli au la. Uko tayari kunifanyia hiyo kazi tafadhali? Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Nitakulipa. Kuna kazi nataka unifanyie.
Ya, hiyo ndio voice note ambayo imesambaa sasa hivi mitandaoni huko, watu wameshtuka kweli kweli baada ya hizo habari kusambaa, lakini pia mambo yamekuwa ni chembo ile kweli kweli. Nataka nikuwekee pia baadhi ya maoni hapa usikie jinsi gani watu walivyo react kuhusiana na hiyo situation nzima. Sikiliza kidogo then nataka nikusomea hapo baadhi ya comment.
Kuna kazi nataka unifanyie, niko tayari kukulipa pesa aina yoyote. Nilikuwa nataka ukamchunguze Paula na Rayvanny, maana nimesikia kuna sehemu wanakaa kwenye apartment. Kwa hiyo nataka kujua kama ni kweli au la. Uko tayari kunifanyia hiyo kazi tafadhali? Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Nitakulipa. Kuna kazi nataka
Ya, so watu hapa bwana wameshuka na kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Mu Mariam Wane amesema kwamba sasa anataka kujua ili iweje huyu analotumiwa kwa nini na huyu anayetumiwa kwa nini avujishe. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa 255 Winnie amesema kwamba alafu ukijua inakuwaje ukachome moto au vipi? Maana sasa hivi huyu amesema hivyo. Maana sasa hivi bwana kumekuwa na hizi skendo nyingi sana za wanawake kupiga nyumba za wanaume wao kiberiti. Huyu hapa anaitwa Swaumu Faraji Najma Charles amesema kwamba bwana ni uongo tena sio kweli, maana kuna watu wanaweza igiza sauti ya mtu wala hawezi fanya upuuzi huo. Sabra Abdallah amesema kwamba bwana aliyesikia kweli voice siyo ya Fahyma. Huyu hapa mwingine anaitwa Mu 6A amesema kwamba sasa anachunguza nini wakati everything is open. DKTZ1 amesema kwamba bwana hii ni ya uongo ili kumdhalilisha tu. Voice note ya kwanza haina picha kwa mbele na ya muhusika, lakini voice ipi sasa ina picha ya muhusika? Acheni kudanganya nyie. Huyu hapa anaitwa Tajiri wa Sania OG amesema kwamba jamani, jamani hiyo sauti jamani, mbona mnamsingizia dada wa watu hivyo? Watu wengine wamekuwa hawaamini, lakini all in all tunategemea kwamba tutajua zaidi undani kwamba kuhusiana na hizi voice note kama ni kweli za kwake, lakini habari ambazo zimesambaa ni Juma alidai kwamba kuna voice note na voice note ndio hizi hapa zimeanza kuvuja kwa mitandaoni. So ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.